Na Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo ya mali namna inavyotakikana kugawanywa baada mtu anapokufa, ili watu wasifanye kulingana na matamanio yao. Akaona huyu mtoto ni mzuri, amenifaa, nitampatia zaidi, na huyu alikuwa akinisumbua, hanisikizi, ni asi kwangu, nitampunguzia. Huyu ni mzazi wangu, nitampatia. Huyu ni mtoto wangu. Allah asema abaukum wa abnaukum la tadruna ayyum aqrabu lakum naf'a, baba zenu na watoto wenu hujui ni nani anayekuja kuwafaa zaidi. Ni Allah yajua. Wewe kwa hikma yako au kwa elimu yako au kwa fikra yako na finyo na elimu iliyokuwa chache, waona huu mtoto ni mzuri, nitamuongezea, na huu mtoto nitampunguzia. Allah asema hujui ni nani aliyekuwa mzuri, ni Allah ndio yajua. Hujui ni nani unapokuwa kaburini atakukumbuka ile mali uliyomwachia, atatoa sadaka, na ni nani ambaye atakayekuwa ni mwenye kufinya, hatoi wala hakukumbuki katika jambo lolote. Kwa hivyo utukufu wa Uislamu, hukumu hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu na elimu hii imetoka kutoka Mwenyezi Mungu. Bali watu wanapokuwa ni wenye kuuliza, je, huyu amekufa tumpatie kiwango gani? Allah yueleza, yastaftunak, wanakuomba fatwa na kuwapa mwelekeo. Qulillahu yuftikum fil kalala, mwambie ni Allah amekupatia mwelekeo ufanya hivi na vile. Elimu hii ya urathi na namna ya kugawanya imetoka kutoka Allah. Na sisi kama waumini, hata kama serikali itatoa hukumu tofauti, hata kama Supreme Court itatoa mwongozo tofauti, lakini sisi ni Waislamu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim.